Vipi mtazamaji wa kipindi hiki pendwa cha Domi? Hiki ni kipindi pekee ambacho ni mahususi kwa ajili yako wewe kijana ambaye unanitazama wakati huu kupitia EFATHA TV. Jina langu mimi naitwa Vace Edward. Nipenda kukumbusha kuwa kipindi hiki cha Domi kinapatikana kila siku ya Ijumaa saa 12 jioni mpaka pale mishale ya saa 1 hivi. Basi kipindi hiki ndipo ambapo kinatamatika. Lakini pia nipende kukumbusha kuwa kipindi hiki cha Domi tunaelimishana, tunafundishana, lakini pia tunaekana vizuri namna gani ya kumcha Mungu, namna gani ya kumheshimu, lakini pia kuwa mnyenyekevu kwa Mungu wetu. Sisi ni vijana, tunakutana na changamoto nyingi, tunakutana na mambo mengi, vikwazo ni vingi sana katika kipindi hiki cha ujana, lakini kupitia kipindi hiki cha Domi basi tutafundishane ni namna gani tunaweza kukabiliana na hivyo vikwazo au changamoto zote ambazo zinatukumba sisi vijana katika umri wetu huu au katika hii stage yetu ya ujana. Basi mimi nipende kukukaribisha sana sana sana, usiondoke kwenye runinga yako. Kipindi hewani ni Domi, siku za ujana wangu. Twende mapumziko, tukirudi tutaendelea.
Wa kutegemea ila wewe Bwana wangu, Mungu wa milele. Jina langu ni Brian Christopher Chorobi, ni mtazamaji mzuri wa EFATHA TV, hususan kipindi cha Hello World. Na kusisitiza na wewe ndugu yangu usiache kuangalia kipindi cha Hello World hapa hapa EFATHA TV kinachoanza kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Karibu sana. Ni nani semeni akomboaye mwanadamu na kumshindia shetani.
Basi tumerejea tena katika kipindi chetu pendwa sana cha Domi. Hiki kipindi napenda kutumia neno pendwa kwa sababu ni mahususi kwa ajili yetu sisi vijana. Mimi naongea na vijana wenzangu ambao mnanitazama wakati huu kupitia kipindi hiki cha Domi. Nimekwambia kwamba jina langu mimi naitwa Vace Edward, lakini pia humu ndani siko peke yangu, niko na wageni wangu leo wamenitembelea. Tutaenda kuzungumza mambo mengi sana katika kipindi hiki cha Domi, lakini nipende kukumbusha kuwa hiki ni kipindi cha vijana na tarehe 26 mpaka tarehe 28 ni kambi ya vijana. Basi kipindi hiki kitakuelezea ni namna gani kwenye kambi, vitu gani vimeandaliwa kwenye kambi hiyo ya vijana. Niko na wageni wangu humu studio, basi wao wataenda kujitambulisha, wanaitwa nani, wanahusika na nini. Tutaenda kupiga nao story tufahamu mambo mengi sana kuhusu kambi ya vijana ya mwaka 2024 lakini pia na mwaka huu 2025. Karibuni sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwaona siku ya leo.
Asante sana.
Tuanze na dada hapo, unaitwa nani?
Amen. Kwa majina naitwa Laura Lucas Kisasa, ni katibu katika kamati ya vijana kutokea eneo la Nazareth.
Amen. Wow, katibu kamati ya vijana.
Yes.
Kijana, tuko na katibu leo.
Kutokea eneo la Nazareth.
Okay, na wewe kaka hapo?
Kwa majina naitwa Shedrack Ezekiel Kibabi, ni mchezaji bora wa msimu wa mwaka jana.
Ndio. Wow, siku hii ya leo tuko na katibu kiongozi wa kambi ya vijana eneo la Nazareth, lakini pia tuko na mchezaji bora wa mwaka jana kwenye zile tuzo. Basi kulikuwa na mchezaji bora katika zile tuzo, lakini pia mimi mwenyewe ambaye ninatangaza hapa wakati huu nilikuwa ni mtangazaji bora wa mwaka jana 2024. Tuanze hapo na katibu. Tuanze na kambi ya mwaka jana. Kambi ya mwaka jana ilikuwa ni hivi, mambo yalikuwa ni moto.
Kwa ni nzuri.
Tunaweza tukapata kwanza kihistoria kifupi tu cha mwaka jana. Ilikuwaje kuwaje kambi ya mwaka jana?
Amen. Kambi ya mwaka jana, mwaka 2024, kwanza ilifanyika majira kama haya ambayo yanafanania.
Ndio. Ndio.
Yes, tulifanyia eneo letu la Bonde Kukata Maneno pale Precious Center Kibaha.
Precious, ndio.
Yes. Kama kamati ya vijana tuliandaa namna ya kumfanya kijana, namna gani ya kuweza kusimama vizuri katika maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo hususan tuliandaa zile topic ama mada ambazo zitamfanya kijana aweze kuwa imara katika maeneo hayo.
Ndio.
Kwa mfano, kulikuwa kuna mada ya kuhusu kiroho ya kumfanya kijana aweze kukua katika maisha yake ya kiroho.
Okay. Ndio. Ndio, ndio.
Yes. Kwa maana tunaishi kimwili, lakini mafanikio yetu ama maisha yetu yanaongozwa na ulimwengu wa roho kwanza.
Kabisa.
Kwa hiyo tuliandaa wachungaji na watu, yes, mitume ambao wanatufundisha na walitufundisha namna ya kuishi katika maisha ya kiroho.
Mitume. Ndio.
Kama kuna zile baraka ambazo tumeachiliwa, basi tunazitoa katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa mwili.
Ndio.
Pia kulikuwa kuna mada za kuhusu jamii, mahusiano.
Okay.
Yes, kulikuwa kuna wachungaji na watumishi mbalimbali ambao tuliwaandaa kuweza kutufundisha namna gani ya kuweza kuishi katika jamii.
Ndio.
Tunahitaji jamii, tunahitaji watu kuweza kufika mahali ambako pale Mungu alipotutengenezea.
Ndio.
Hivyo wale watu ambao wametuzunguka, watumishi walitufundisha namna gani ya kuweza kuishi nao, iwe ni mazingira ya ibadani, mavyuoni, mashuleni, iwe ni mazingira kokote, majumbani.
Ndio.
Yes. Na pia kutunza yale mahusiano. Tumeshajua namna kutunza mahusiano ya Mungu, basi pia mahusiano pia na ya jamii yanayotuzunguka.
Ndio.
Pia katika kuifikia ndoa takatifu, basi kwa kuna watumishi ambao walitufundisha namna ya kutunza mahusiano vizuri katika hali ya urafiki, yakiwa salama mpaka kupelekea ndoa ambayo Bwana Yesu amekusudia.
Amina.
Amen.
Mimi nakumbuka mwaka jana ile kambi ndio imeanza katika uzinduzi wa kambi yetu, tulikaribishwa pale vizuri, vijana walikuwa ni wengi sana, sio kijana wa Dar tu, lakini mikoa mbalimbali ilikuwepo pale Precious Center.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unakuta hata washindi wengine walitokea mikoani. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Yale waliona yale matangazo wakatamani, wakasema acha na sisi twende.
Yes.
Lakini kitu ambacho mimi nakumbuka mwaka jana katika kambi tunazindua, yani ile siku ya kwanza, yani kama sijasahau vizuri, siku ya kwanza au siku ya pili alikuja Apostle, yani ndo alianza na sisi, unakumbuka eh? Alipofika Apostle, kwanza alifurahi sana kwa sababu vijana tumeitikia vizuri katika ile kambi ya mwaka jana, lakini pia Apostle alitufundisha kwa dakika chache tu, lakini Apostle aliongea kitu kikubwa sana, na nakumbuka kitu ambacho alizungumza, mimi nikatembea nacho hiko kitu mpaka leo.
Yeah. Yeah.
Alisema kwamba maamuzi yako yoyote yawe magumu, yawe ni marahisi kwako, basi wewe hakikisha unatembea nayo, iwe ni chuoni, nyumbani, kazini au mahali popote ambapo unapokuwa. Na akasisitiza kabisa, yaandike mkononi, kwenye daftari, usoni, andika sehemu yoyote hayo maamuzi yako ambayo wewe
Hakika. Yeah.
umeyakubali wewe mwenyewe kwamba haya ni maamuzi yangu, basi mimi natembea nayo katika mwaka huu.
Yeah.
Lakini pia kulikuwa na mtume alikuwepo, lakini nani kiongozi wetu wa kiroho Noel Kapinga.
Yeah. Yeah.
Yule baba ana upako wake jamani.
KK.
Yaani ni ana upako wake, ametufundisha, anakufundisha huku anacheka, lakini pia anamaanisha kwamba hiki ninachokufundisha mimi naamini utatembea nacho.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Anaongelea kitu kwa furaha, lakini kile ambacho anachoongea na imani kwamba vijana watafanyaje, watachukua.
Yeah.
Lakini pia kulikuwa kuna mama yetu, Mama Elia Kunda Mwingila, mama mwenye mahusiano yake anang'ang'ania hapo hapo.
Yeah.
Hapo ndipo ambapo anagongelea nyundo.
Kabisa.
Anazungumzia sana kuhusu mahusiano kutokana na anaona mabinti au vijana wengi ambao wanaingia kwenye mahusiano wanakutana na changamoto nyingi.
Mm. Yeah.
Unakuta watu wanakubaliana, wanafunga ndoa, lakini mwisho wa siku ndoa haziishii sehemu nzuri.
Mm. Kabisa.
Ndoa zinaishia sehemu mbaya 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 sana. Na ukiangalia hili kanisa letu, mambo ya ndoa ni muhimu sana.
Mm.
Yani vitu vinavyosisitizwa hapa kanisani ni kuhusu ndoa, kwamba mjue kwanza mwenzako, juaneni kabla mjaingia kwenye ndoa.
Yes. Yes. Kwenye ndoa.
Hiyo kitu kitakuja kuwasaidia baadaye, kwa sababu mkishajuana, mimi naamini kwamba mkijuana nyinyi wawili, hakuna ugomvi, hakuna mafarakano aina yoyote, hakuna kudharauliana kwa aina yoyote, kwa sababu kutokana tayari mmeshafanyaje, mmeshajuana.
Yes. Kabisa. Yes. Yeah.
Sasa mimi natamani sana Laula nijue mwaka jana mambo mengi yalikuwepo, michezo mingi ilikuwepo.
Yeah. Yeah, ni mengi sana.
Wewe ulishiriki kwenye mchezo gani? Tuanzie hapo, ulishiriki kwenye mchezo gani?
Ah.
Tuanze hapo, wewe ulishiriki kwenye mchezo gani?
Okay.
Nilikuwa ni mmoja mwandalizi katika michezo.
Okay, wewe ndio ulikuwa unaandaa. Oh, wow.
Yes.
Mchezo gani sasa tunatamani tujue? Mchezo gani wewe uliandaa? Hata siku tukija kwenye kambi tarehe 26 tukikuona tunajua yule dada alikuwa mwaka jana kwenye maandalizi na mwaka huu si atamweka sehemu gani, si ndo atatuwekea kwenye michezo tena atutetee.
Yes.
Tukumbushe vizuri.
Basi sasa, michezo ilikuwepo ni mbalimbali na pia nipo katika kamati ya afya ya michezo na burudani.
Ndio. Wow. Wow.
Kwa hiyo kama kamati tunahakikisha tunachagua aina gani ya michezo ambayo itamjenga kwanza kijana.
Ndio.
Tunaichagua, tunafanya uchaguzi.
Wow.
Alafu pia na michezo ambayo tunashindanisha kwa amani.
Okay.
Yes, tunahakikisha kuna amani ya Kristo katika michezo hiyo. Kwa hiyo michezo ilikuwa ni mbalimbali, football ambayo ni mpira wa miguu, kulikuwa kuna kukimbia kwa magunia, kamba, kwa materials nini, ni vitu vyote washiriki, maandalizi yote.
Ndio. Ehe. Okay. Sawa. Kwa hiyo wewe ulikuwa kwenye ile nafasi mtu akianguka labda uwanjani, wewe unakimbia chapu kama vile tunavyoona uwanja wa Mkapa hapo Benjamin.
Vile vile.
Oh wow, jamani. Kumbe hadi wadada wanaweza.
Yeah, tunaweza.
Okay, fine. Jamani, kwa faida yako wewe mtazamaji ambaye unatutazama wakati huu kupitia kipindi hiki cha Domi, tuko na katibu eneo la Nazareth, lakini pia nilikwambia humu ndani siko peke yangu, niko na wageni. Mgeni wangu wa kwanza amezungumzia nafasi yake katika kushiriki katika kambi ya vijana, lakini pia niko na kaka hapa, yeye atatuambia anaitwa nani lakini pia hatatupa historia yake kwa ufupi, afu tutaenda kuendelea kupiga naye story. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina naitwa Shedrack Ezekiel Kibavi. Mwaka jana nilishiriki kwenye kategori ya mpira, kwenye mpira.
Mpira na huo mwili kweli. Ehe.
Ilikuwa mwaka jana ilikuwa ni nzuri.
Wow.
Asipange kijana yote kukosa mwaka huu. Kulikuwa kuna mambo mengi.
Ndio.
Tulicheza mpira, kuna wengine walicheza, wanawake walicheza football, mpira wa wanahitaji sijui wa kikapu wanawake walicheza.
Mpira wa kikapu. Okay.
Michezo mingi tu ilifanyika.
Sawa. Ila mimi bado nina wasiwasi, huu mwili uliwezaje wezaje? Au mwili ni mwaka huu tu, mwaka jana ulikuwa kama mimi?
Ukitaka kulijua huu mwaka huu usikose.
Mwaka huu tena upo?
Nipo.
We. Kijana, mambo ni moto jamani. Yaani katika kambi hii vitu viko lele lele, mambo ni moto. Yaani unaambiwa kama ukikosa kwenye hii kambi basi wewe umekosa vitu vingi sana, kwa sababu ile ya mwaka jana ni mara 7 ya hii. Yaani ile ya mwaka jana ilikuwa sio ile ya moto sana, ila ya mwaka huu ni mara 7 zaidi hata ile ya mwaka jana. Kwa hiyo wewe kijana usipange kukosa. Niko na mchezaji bora, tutaenda kupiga story hapa katika huo uchezaji wako uwanjani. Mbona mimi sikukuona jamani? Yaani nilitamani nikuone. Ulikuwa kwanza timu zilikuwa nyingi pale. Wewe ulikuwa timu gani?
Nilikuwa timu ya Mwenge huko. Ya Mwenge.
Okay. Okay. Ulikuwa timu ya Mwenge? Mbona sikuoneni kila nikijaribu kuvuta picha, yani bado. Au ulikuwa modomodo?
Hapana, utakuwa ulidoji.
Au ulikuwa modomodo kama mimi?
Hapana, nilikuwepo.
Okay, basi kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu kupitia Efatha TV, anatamani akujue ilikuwaje kuwaje wewe mpaka ukashiriki kambi au hii kambi? I mean kwamba kambi ya mwaka jana ndio ilikuwa kambi yako ya kwanza?
Nahisi ndio ilikuwa ya kwanza.
Okay, sawa. Sasa mtazamaji anatamani azidi kukujua, ilikuwaje mpaka wewe ukaja kwenye kambi, yani ukaingia kabisa kwenye kambi pale Pressure Center.
Kwenye kambi, kwanza kambi ilivyoanza niliambiwa na baba. Baba aliniambia kambi mwaka huu kuna michezo mingi.
Ndio.
Nikatamani kwanza nikasema nitaenda kweli. Ila moyoni mwangu nikasikia kama naguswa niende. Nikafika Kibaha, nikaenda Kibaha, tukaenda Kibaha. Tulipofika Kibaha tukafanya mambo mengi. Tukacheza. Kwanza siku ya kwanza tunacheza mpira, siku ya kwanza nimefika. Nimefika pale uwanjani, kila mtu ananiangalia mimi. Na mwili wangu hivi ananiangalia, huyu anacheza.
Huyu ataweza kweli huyu?
Anacheza.
Okay.
Nikawa kuna kocha, nikamwambia kocha naomba kucheza, naomba nafasi nicheze. Akaniambia subiri. Nikawa nimekaa nje. Tumekaa nje tulikuwa wengi. Maana kwa sababu pale tulikuwa ni wengi, kwa sababu yani ni watu wanatoka mbali mbali.
Imekuwa tofauti.
Tukawa nimekaa. Sasa kuna mchezaji alikuwa anacheza, mimi maana nilikuwa nacheza namba 9. Mchezaji yule namba 9 akawa namuona na nikimwangalia na mbona hachezi kama anavyotaka mimi moyoni mwangu, na naona hachezi kama anavyotaka mimi. Nikamfuata tena kocha, naomba unipe nafasi. Akaniambia basi sasa subiri. Nikakaa kidogo hivi, akaniambia vaa twende, ingie vaa uingie.
Nikaingia, tukacheza, tukafurahi. Japokuwa yani palikuwa kuna nguvu, tunacheza kwa nguvu, lakini tunacheza kwa upendo na amani ya moto.
Ndio mashindano yalikuwa ya moto yani. Ehe.
Yani kwamba mwaka huu
Kila mtu anataka tuzo yani hapo. Okay.
yoyote anayekuja inabidi ajipange vizuri.
Okay.
Asichukulie kwamba ni rahisi. Kwa sababu kila mtu anakuwa amejipanga.
Sawa. Sasa wewe katika kambi ya vijana ya mwaka jana, ni kitu gani ambacho kilikugusa haswa mpaka ukasema kambi hii ya mwaka huu mimi narudi tena?
Sijui niseme labda kusema kuhusu tunzo na pia kuhusu baba alivyokuwa anafundisha. Baba alivyokuwa anafundisha alisema hivi, unasimamia msimamo wako, yani maamuzi yako.
Maamuzi yako.
Unavyoamua kwamba nimeamua kwenda huku, sitaki kwamba baba amesema hivi, hapana, nisimamia maamuzi yangu. Hiko ndio nilichokipenda kwenye kambi.
Okay. Sasa mimi natamani kujua baada ya ile tuzo ya mchezaji bora, kuna mahali popote ambapo bado unajiendeleza nako labda kimpira, eh?
Kwa sasa hivi kwa maana nilivyoendelea kwa sasa hivi kidogo nilipata injury ya goti.
Okay, pole sana.
Asante. Ila nipo katika timu ambayo tunacheza vizuri. Ila mpaka sasa hivi niko vizuri, nimepona. Tutaonana Kibaha.
Okay, sasa mimi natamani nijue kambi ya mwaka jana ilibadilisha vipi maisha yako wewe? Ili kijana mwingine ambaye anatutazama wakati huu kupitia kipindi hiki cha Domi hatamani naye kuja katika hii kambi ya vijana.
Kwanza pale nilipopata, nilivyokuwa nimekaa kwenye usiku wa tunzo, nimekaa
Unaogopa, unaloa jasho.
natetemeka kwa sababu
Watu ni wengi. Kila unayemwona anasema huyu mbona naye anacheza vizuri?
kwa sababu tulikuwa wengi. Alafu tulikuwa tuna upendo, kila mmoja alikuwa ananiambia unachukua wewe bwana, wewe utachukua. Yaani kwamba kila mtu alikuwa anafanya vizuri, anamwambia bwana wewe utachukua, wewe utachukua.
Kupeana moyo sasa.
Sasa tumekaa, zikagawa tunzo za walioimba vizuri, walofanyaje. Ikafika category
Category, okay, au kipengele.
katika kipengele cha mpira.
Sawa. Ndio.
Nikawa nimekaa natetemeka, nimeinama hivi.
Jasho.
Jasho linanitoka. Nasikia alikuwa mtumishi yule pale ametangulia.
Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Amina. Na bara.
Akaanza akasema huyu na umuito ukimwangalia na mambo aliyofanya uwanjani ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Ehe. Okay.
Nikaenda pale mbele, yani nilikuwa naenda pale mbele sina hata cha kuongea, yani siamini kwanza. Kwanza siamini kwamba ni mimi.
Ni mimi kweli, watu wote.
Watu wote, kwa sababu kuna mchezaji mwenzangu alikuwa anaitwa Steve. Alikuwa anacheza, yani alikuwa anacheza namba 6.
Ndio.
Nilikuwa namuona anavyocheza anakaba, namuangalia, nasema huyu atachukua huyu.
Ukasema aziziki kabisa huyu.
Nasema atachukua.
Okay.
Lakini Mungu akafanya maajabu. Nikapata tunzo. Na ile tunzo yani nilipopata tu niliposhika kwanza, maana nyumbani alikuwa anaangalia. Nilivyochukua ile tunzo nilipokaa tu unasikia simu, ongera, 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 ongera.
Kwa sababu ilikuwa live ile siku.
Ilikuwa live.
Yes.
Ongera, ongera. Baada ya hapo kuna rafiki yangu mmoja akanipigia simu. Akaniambia mwanangu, yani nilikuwa kama siku mbili tu tatu hivi. Akaniambia mwanangu, hebu tuende hivi. Tukaenda wapi? Chamazi kwenye trial. Tukaenda tukacheza cheza trial Chamazi. Tukacheza tukaambiwa turudi. Yani baada ya kurudi ndo nikapata injury ya goti. Kule kule nilipocheza nikapata injury ya goti.
Oh. Okay. Jamani, historia yake inafurahisha sana. Sana sana sana. Na pia inatamanisha mtu hata kambi iwepo hata sasa hivi na mimi ndo nijikute niko kwenye kambi. Lakini mimi kwa upande wangu niongee sasa kama mtu ambaye ameshinda tuzo ile ya mtangazaji bora. Watu walikuwa ni wengi. Yaani mimi nakumbuka nilikuwa kwenye namba 12, si nilikuwa ni namba 13.
Unaambia
Yaani kila anayepanda anasema yeye huyu Mungu wangu leo nitaweza kweli, natetemeka au nirudi nibane kabisa, akiniita mimi nitulie.
wewe.
Alipanda mkaka fulani hivi, alishinda mhubiri bora yule. Jamani, alitangaza vizuri.
Vizuri.
Yaani alitangaza vizuri, nikasema Mungu wangu mimi nitaweza. Nikasema hapana, nitaweza. Sasa nionekana kitofauti, sibebi makaratasi. Napanda na iPad yangu, nionekane yes, huyu ni mtangazaji.
Nakumbuka.
Nikapanda. Yaani ukiangalia watu kule, watu ni wengi. Kila mtu anakutazama wewe. Unatangaza, wale majaji wenyewe wanaongeleshana. Mungu wangu, mimi nitapita kweli? Vyuma vilivyopanda. Nikasema bwana, si nifanye tu, nifanye kwa utukufu. Nikafanya, nikatangaza. Nimetangaza tena, nakumbuka sikuongelea kile ambacho maanake walisema tuandae kitu ambacho kinahusu kambi, lakini mimi nikasema Mungu aniongoze. Nikatangaza sasa kuhusu yani kile ambacho apostle amekuja siku ya kwanza amekizungumzia. Yani kwa hiyo hata majaji wenyewe wakasema yes, huyu kumbe anasikiliza, huyu kweli ni mtangazaji, anafaa. Basi na mimi Alinitangaza pale mtumishi yule ameshatangulia. Tunazidi kusema Mungu amlaze mahali pema. Navala, na aliniita kwa upendo sana sana. Alinitangaza kwa Kiingereza jamani. Sitakuja kusahau. Alinitangaza vizuri kwa sababu mimi kwanza sikuamini. Yaani sikuamini kabisa, lakini nilivyoshuka pale kwanza natangaza, watu wanapiga, wanashangilia, watu wanapiga piga. Mimi siamini, nikasema Mungu wangu, yani natoka natetemeka hivi. Pale wananiongelesha mimi mikono yote ishaloa, miguu yote ishaloa, yani sielewi. Kila jaji anaitwa Max 9 ya 10. 8 ya 10, 9 ya 10. Sasa mimi nilipotoka pale nikasema yes, kumbe nimeweza jamani. Hiyo ni kwa ufupi tu nimewapa, hizo ni za ndani zilizotokea kwenye kambi ya vijana ya mwaka jana, lakini ya mwaka huu mimi naamini itakuwa zaidi ya ile ya mwaka jana ambayo tuliishuhudia. Basi twende mapumziko, tukirudi tutaendelea. Usiondoke kwenye runinga yako, kipindi hewani ni Domi.
Ndani yangu nimebeba.
Wewe ni kimbilio. Mifupa mikavu umeipa nyama, inaishi kwa utukufu wako. Usingenihurumia Bwana, ingekuwaje? Usinge Wahehe Wasambaa njoo, Wanyaki.
Basi mtazamaji wa kipindi hiki cha Domi, siku za ujana wangu, tulienda mapumziko mafupi, lakini sasa tumerejea tena, na kama nilivyokuambia, mimi ndiye niliyokuwa mtangazaji bora wa kambi ya vijana ya mwaka 2024. Lakini nipende tu kukumbusha kwamba nilikwambia humu ndani siko peke yangu, niko na wageni wangu. Mgeni wangu wa kwanza alijitambulisha anaitwa nani, lakini nilikuwa pia na mchezaji bora wa mwaka 2024. Sasa hivi sasa ndo studio imepamba moto, yani hivi tulivyovaa nini, anahusika yeye mwenyewe. Basi twende tukazungumze naye, tukaongee naye, tukapiga naye story, tujue ilikuwaje kuwaje, lakini pia ajitambulishe anaitwa nani. Najua wengi mna shauku ya kumjua ni nani. Basi twende akajitambulishe anaitwa nani. Karibu sana.
Yes, hello, habari, habari vijana, habari Efatha. Yeah, mimi naitwa Bernard Zenge. Jina la kazi ni B Designer 95.
Amen. Okay.
Mimi namshukuru Mungu kwa neema alionipa. Nashughulika na mambo ya mavazi. So chochote kinachohusu mavazi mimi nashughulika nacho. Na mimi ndiye kwenye kambi ya vijana last year, mimi ndiye mshindi wa hizi mambo.
Okay.
Hizi mambo tunaita fashion design.
Okay.
So kwa neema ya Mungu namshukuru hivyo.
Basi mtazamaji wa kipindi hiki cha Domi, kama nilivyokuambia, huyu sio mwingine ni Bernard ambaye yeye aliibuka kuwa mshindi kwenye mambo ya mavazi, masuala yote ya fashion nini, yeye alihusika pale, tuliona mbwembwe zake, japokuwa yeye mwenyewe ana kaushuhuda kake hapa, tutaenda kukafahamu kaushuhuda kake yako, lakini pia tutaenda kujifunza vitu vingi kupitia ule ushuhuda wake. Lakini pia mimi nipende kukumbusha kuwa katika ile kambi ya mwaka jana, huyu jamaa aliwachachafya wenzake, Watu walichora chora kwenye makaratasi, lakini huyu akasema mimi sichori kwenye makaratasi, mimi nafanya hivi live kila mtu aone. Alimpandisha pale mdada, akamdesignia pale, kilikuwa si ni kibwaya kile, ni kibwaya.
Yeah, inaitwa a mini skirt solo. Solo fulani amazing ya skirt.
Okay. Ehe, alidesign pale pale.
Yes.
Mimi najua unajiuliza ilikuwaje kuwaje? Basi twende kwa muhusika mwenyewe atufahamishe ilikuwaje kuwaje kwanza mpaka yeye kuja kwenye kambi ya vijana.
Okay, of course haikuwa rahisi kwa vijana. Unajua vijana tuna mambo mengi, lakini sisi ambao tunajua umuhimu wa kambi, mfano kama mimi niliokoka kambi ilikuwa 2014 hivi.
Ndio. Okay. Oh.
Yeah, mchungaji wangu rafiki yangu ambaye nisoma naye level anaitwa Nelson ndo alianza kuniconvince mwaka huo, bwana kuna kambi, kuna kambi, kuna kambi. So nikaenda.
Okay.
Unajua kijana, unaenda sehemu unakuwa na matarajio yako, mipango yako, lakini at the end kitu unachokutana nacho ni tofauti.
Ndio. Na kile ambacho umeplan.
Yes. Kwa hiyo Mungu ni mwema, nilienda kambi kule siku ya kwanza tu ndio ile unakutana na mzee anakwambia kuna vijana hapa, kuna 1 2 3. Kwa hiyo sasa 1 2 3, Shtuka moyo, unajua unaguswa hapa. Huyu ni mimi huyu kabisa. Kwa Mungu ni mwema, at the point tumekaribia mwisho, nahisi ilikuwa Jumapili sijui.
Ilikuwa ni Jumapili ya.
Yeah. Wakuokoka waitwe, nikalia sana. Mwenyewe tu automatic nikaenda mbele. So nikaokoka hivyo. Kwa hiyo nadhani hata ushindi pia nilistahili kushinda kambi. Yani ni kama umezaliwa sehemu afu umeenda, yes.
Alafu okay jamani, aliokoka kwenye kambi ya vijana mwaka 2014, lakini mwaka 2024 akaibuka kuwa designer bora wa kambi ya vijana ya mwaka 2024.
Kwa hiyo ni yes, 2014. Yeah.
Hem, tupe kihistoria chako kidogo mpaka siku hiyo kuwepo ile kambi bwana.
Ah, okay.
Ilikuwaje?
I say yani kwanza ilikuwa ni changamoto.
Ndio.
Changamoto kwenye kazi, changamoto lakini kwenye mambo mengine ya familia na nini. Lakini kama nilivyosema, ukishajua umuhimu wa kitu fulani lazima ukipe kipaumbele, unajua.
Ndio. Okay, sawa.
Yeah. Kwa hiyo hata yani na maisha kipaumbele kwenye mambo ya muda, kuna hichi na hichi, unajua unapangilia vipi.
Ndio.
Lakini nilikuwa na kambi ile nilivyoenda, sikuwa na, I mean, sikuwa na plan ya yes.
Ya kushiriki.
Kwa sababu mimi na kitu kimoja huwa najiamini sana. Yaani namshukuru Mungu kwa hiyo imani. Kwa hiyo nikawa nasema sasa nikienda nani yani, lakini sasa kuna kitu kinaitwa I mean, hata kwenye Bible ipo msemo kwamba usiache mtu aitwae taji yako.
Sitawashinda hawa wengine.
Yeah, so ukijua kwa mfano wewe ndo designer au wewe ndo presenter, unajiuliza huyu atakayechukua anastahili. Kwa hiyo unaona kabisa ngoja mimi niwe mfano kwa sababu mimi ndo nafanya hichi kitu na mimi ndo mzuri katika hichi kitu ili wengine wajifunze.
Ndio. Ehe.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ilivyoanza nilichelewa kwenda. Nimeenda kama baada ya siku mbili hivi nadhani. Na nimeenda, yani naenda naenda lakini sijui kwamba naenda, yes.
Unafanya nini?
Yani naenda kama kijana tu lakini siendi as a competitor.
Yes. Okay. Sawa. Okay.
Yes, kwa hiyo nikaenda pale, nadhani nifika Ijumaa sijui kitu kama hicho. Ndio mashindano yanaanza.
Yanaanza.
Yes, nimefika asubuhi nikasali ibada pale. Tumemaliza ibada ndo wakaanza kutangaza. Sasa wale ambao wanataka kugombania hicho kipengele, yes, waandike majina saa 8 waende si wapi waka nini.
Waandike majina kwenye makaratasi. Wakakutane na viongozi.
Hapo sasa mimi najiuliza niende nisiende, niende nisiende. Anyway, kama nilivyosema kwamba kile kilicho ndani yako usimwache mtu akitwae. Basi imefika saa 8 nikapandisha kule eneo la hao wasajili, nikajiregister pale.
Ndio.
Baadaye nikarudi dom, nikarudi bwenini.
Okay.
Kinadhani kwa kipindi cha michezo. Sasa nikawa najiuliza sasa naenda kufanya nini? Kwa sababu sijabeba chochote, sijajiandaa chochote. Yaani nimekuja tu kama nilivyo. Lakini nikasema kuna kitu, mimi ni designer, kwa hiyo I can design something. Kwa watu wako uwanjani pale wanacheza michezo, mimi nikasema ngoja niende Matias.
Matias.
Nikaangalia kuna nini kwenye duka la vifaa vya ushonaji, yes.
Vitambaa, okay.
Kama naweza kununua chochote. Basi nimeenda kule nikasema hapa sasa natakiwa nifanyeje?
Kwa hiyo ulitumia hela yako mwanzo.
Nitumia kama
Zile hela basi wewe ulistahili kupata. Hela zote zile. Kwanza beni zile hela ziko wapi? Bado zipo.
ngoja kwanza. Maana kwa hiyo nitumia kama 45 fulani hivi bajaji, I mean boda kwenda na kurudi, nikanunua na mkasi, tambaa vile, kuna tape ile, kuna kitu nilivaa kama chain ile ilikuwa ni tape nilinunua pia na baadhi ya vitu.
Okay. Wow.
Kwa hiyo nikarudi pale dom nikasema sasa nifanyaje hapa? Nikawa nawaza, na pini zile nilikuwa nazo nikanunua, kwa hiyo nika design hapa nikasema nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa hiyo hiyo yote ni sometimes na kama ninavyosema ni neema tu ya Mungu, sio kwa sababu ni kitu ambacho sikupanga. Kwa hiyo nikasema let's do this. Tamvalisha mtu hapo hapo. Sasa nikaanza nikaenda Efatha, I mean kwenye room za EFATHA TV pale. Nikamwambia mimi nitashindania. Kwa hiyo this is my pictures ambazo nimefanya kazi. Kuna 1 2 3 hivyo. Kwa hiyo yani Mungu ni mwema. So far nikafika kwenye eneo la tukio, naona kabisa huyo anaanza, huyo anamaliza, huyo anaanza, huyo anamaliza. Mwisho wa siku unakuwa na amani. Kwa na amani ikishakutawala unajua kabisa mimi ni mshindi. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia nilikuwa wa mwisho.
Okay. Ndio.
Na unajua ukiwa wa mwisho afu unajiamini.
Unapewa kwanza kipaumbele.
Yani
Muda ulipewa mwingi sana.
kwa hiyo yani nilikuwa najua kabisa hapa naenda kufanya perfect. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa ngumu kivyo, yani ilikuwa ni kama mseleleko tu. Kwa kuna dada pia nikamuita pale yule, nikamvalisha.
Mseleleko, ha? Ndio.
Hivyo nimemaliza nikacheza pia kushangilia ushindi before.
Wewe tena dansa.
Yeah, kuhusu hela zile fungu la 10 lilitolewa, yule dada nilimpa some money pia kama uliona.
Okay. Okay.
Zilizobaki tukala kitimoto baadaye na wadau.
Ah, huko nita.
Kwa ni hivyo.
Okay. Jamani, ameelezea historia yake kwa ufupi kwamba yeye mwenyewe hakutamani kushiriki, lakini alienda tu kama kijana. Lakini mwisho wa siku akasema kwa nini nisifanye kitu ambacho mimi kiko ndani yangu? Akashiriki na mwisho wa siku akaja kuwa designer bora wa mwaka 2024, na mpaka sasa hivi ambapo tunavyoongea hivi bado ni designer, ana design, anashona suti, ukitaka kitu chochote akutengenezee, I mean akushonee, anakushonea.
Yes.
Sawa. Basi mimi natamani kujua sana mwaka huu wewe utaendelea, utashiriki tena katika kambi ya vijana au unawaachia sasa hivi ya?
Unajua sometimes pia kuna mawili. Unaweza ukaishi kwa mawazo yako, lakini pia unaweza ukaishi kwa mawazo ya watu.
Ndio.
Lakini pia kuna sauti moja tu ya Mungu ndio inaweza kukupa maamuzi.
Ndio.
Mfano kama mimi naweza nikawa na mawazo yangu kama ile last year ilivyokuwa kwamba mwaka huu si yes.
Sishiriki.
Lakini unatafuta mawazo ya watu either wazima au marafiki bwana.
Kuna 1 2 3.
Yes, yeah.
Okay.
Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje.
Mawazo.
Naweza nikasema alafu baadaye nikasema si ulisema. Ngoja tuone. Lolote linaweza likatokea. Kama mtaniona itakuwa ni vizuri, lakini pia msiponiona nadhani it's part of the work.
Okay.
Naweza nikawa humo humo, ila tuko pamoja.
Okay.
Kama mtaniona ni vizuri, lakini mjipange.
Jamani.
Yani kwa kifupi ni mjipange. Kama mnakuja kwa design yangu, mimi nakuja kivingine.
Okay, jamani mjipange wale ambao mnatamani kuwa kama Beni ama wengine ni wakubwa kuzidi Beni au wengine mko katikati mnatamani kufikia ule ukubwa ambao Beni anao. Basi na mjipange kwa sababu anasema mwaka huu atasikiliza kwanza maoni ya watu. Wewe kama ukikutana naye Jumapili kanisani, unaweza pia ukamshauri, ukikutana naye mtaani unaweza pia ukamshauri, au wengine mkikutana naye kwenye kazi unaweza pia ukamshauri. Sasa kitu cha mwisho Beni, mimi natamani sana uwaambie vijana ambao wanakutazama wakati huu kupitia Efatha TV kitu chochote au kitu kizuri kuhusiana na hii kambi ambayo imeandaliwa ya mwaka 2025. Aidha uwavute kwenye kambi ama uwashawishi waje kwa wingi kwenye kambi ya vijana.
Yes, kama nilivyosema mwanzoni,
Ndio.
kama kijana kuna umuhimu wa, kuna muda nikafikiriaga nikasema huu ni kama mtoko sometimes, kwa sababu you meet with different peoples, vijana, you share some ideas.
Ndio.
Kama mimi nilikutana na watu wengi so far kambi.
Ndio.
Kuna kama saizi nishafanya kazi na mtu wa Iringa, nishafanya kazi na mtu wa Musoma, nishafanya kazi na mtu wa Mwanza kupitia kambi ya vijana hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi vijana tuna tabia moja, tuna ile kushiba mafundisho. Yaani tuna ile unasema kilichotokea mwaka ule kitajirudia kile kile, au kuna nini cha ziada ambacho tutaenda kufundishwa ambacho ila sikijui. Lakini mimi na tabia moja ya kusema kila sehemu kuna umuhimu wake na kila sehemu kuna kitu hichi kimoja unatoka nacho.
Ndio.
Kwa hiyo nikukaribishe wewe kijana ambaye haujawahi kwenda kabisa.
Ndio.
So far saa hizi namshukuru Mungu na mimi nipo kwenye kamati na kamati, yes, na kamati hiyo hiyo ya michezo na burudani.
Wow.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana tumewaandalia vijana, na wewe kijana ambaye unaweza ukasema okay, mimi labda nimeoa, ni mtu mzima lakini ni kijana, kuna nini mtaniandalia?
Ndio.
So far kuna mafundisho ya wewe ambaye kijana umeoa, tunakuandalia. Wewe ambaye ni mfanyabiashara kama mimi, mtu wa mitandaoni, kuna mambo ya uchumi pia, kuna watu wa media, kuna watu wa nini hizi online sijui nini. Kwa ni vitu vingi. So far yani saizi kutakuwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo ewe kijana ambaye ulikosa mwaka huu, mwaka huu usikose, kwa sababu kila siku kuna vitu extra, na kama tunavyojua kila siku Mungu ana jambo lake.
Okay.
Kwa hiyo usikose. Wewe ambaye unatamani michezo njoo, wewe ambaye unatamani sijui nini njoo.
Kwa ma CEO.
Yeah, wewe ambaye uko very spiritual, kuna wachungaji, kuna nani. Wewe ambaye wafanya biashara kama sisi, mambo ya financial yameandaliwa ya kutosha.
Okay. Okay.
Kwa hiyo don't miss out.
Okay, jamani, usipange kukosa kambi ya mwaka huu kwa sababu kambi ya mwaka huu mimi napenda kutumia neno liko lele lele. Yaani ukikwambiwa lele lele ujue mambo yako moto kwa sababu watu wamejipanga kwa namna tofauti sana. Designer amesema kwamba yeye mjiandae ambao mtaenda kushiriki katika kategori yake ya kudesign. Lakini sasa kwa kuhitimisha, tuhitimishe na dada yetu Laula. Wow, jamani jina.
Laura.
Okay, Lola. Okay, fine. Sasa kitu cha mwisho cha kumalizia kwa vijana ni kwamba uwaambie katika kambi ya mwaka huu ni vitu gani nyinyi kama viongozi mmeandaa kwenye kambi hii ya vijana, lakini pia kuna mambo gani watarajie kuyapokea katika kambi hii ya vijana. Karibu sana.
Okay. Asante kwa nafasi. Katika mwaka huu kambi ya mwaka 2025 ambayo kama kamati ya vijana tumeandaa. Kwanza tumeandaa katika kusimamia kutoka katika neno 1 Corinthians chapter 16 verse 13. Unaweza tukasoma hapo Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13.
Unasema kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari.
Imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari.
Yes. Hilo ndilo neno tunaenda kulisimamia mwaka huu. Tukawe imara katika imani na katika nyanja mbalimbali ambazo zimetajwa hapo.
Okay.
Kwa hiyo tumeandaa mada ambazo zinamfanya kijana kuweza kusimama imara katika kiroho, katika kiuchumi na kijamii, katika michezo na burudani na kuimarisha afya. Kwa nini kijana katika kambi hii? Kwa sababu kijana, neno la Mungu linasema kwamba ametuandikia kwa maana tunayo nguvu. Bwana Yesu anatuhitaji katika kujenga ufalme wake, na pia shetani anafanya namna yoyote kumtumia kijana kuweza kumwangusha, kuharibu. Kwa hiyo sasa sisi kama katika ufalme wa nuru tunahimiza vijana kuwepo kule, maana tunatunzwa na tunafundishwa na kuimarishwa katika kiroho. Hakuna mtu kuwa mdogo katika kiroho, tuwe wababe katika maisha ya kiroho.
Ndio.
Pia katika kijamii, shetani asituonee, na katika uchumi pia tuwe imara kwa ajili ya nini? Kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo jiandae wewe kijana ambaye uko nyumbani, ambaye unasikia, jiandae vizuri katika kambi hii. Hatutaenda kutembea tu, tutaimarika. Kwanza nafurahi sana kama uliokoka mwaka 2014. Huwezi jua, hebu mwalike na yeyote. Leo hii ametengeneza jina lililo bora. Haleluya. Kwa mwalike mtu yoyote, iwe ni jirani, iwe ni rafiki, iwe ni dada, kaka. Huwezi jua ni siku ambayo ataokoka, ni kambi ambayo Mungu atampa nafasi ya kuokoka, na baadaye Mungu anamtumia kuja kwa kiungo katika ufalme wake. Kwa hiyo tunaomba sana uje ujiandae vilivyo. Beba mavazi ya michezo, kutakuwa kuna michezo mbalimbali. Kambi itakuwa ni mara 7 zaidi ya mwaka jana.
Okay.
Yes. Tunakutegemea wewe uje kuwa mshindi. Beba notebook pia, twende kutalii, tunajifunza mengi,
Yeah.
Yeah.
tunapata mafundisho mengi. Beba notebook, beba Biblia, beba yale material ambayo tutatumia kule. Haleluya.
Amina.
Yes, kwa hiyo tujiandae katika kambi hii. Tutajifunza vingi sana, na watumishi, wachungaji, makuhani, mitume watakuwepo kutufunda na kuwa imara katika hayo maeneo ambayo tumeyataja.
Amina.
Amen.
Amina. Wewe ambaye unatazama wakati huu kupitia kipindi hiki cha Domi, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha. Kiongozi katibu wa eneo la Nazareth amesema kwamba wewe ambaye unatamani kuja au unatamani kufika katika kambi hii ya vijana mwaka huu, kambi hii ni mara 7 ya ile ambayo imepita, lakini pia kupitia kambi hii tutazidi kufundishwa, tutazidi kula neno, tutaimarika kiroho, kimwili, na tukizungumzia kimwili hapa ndipo ambapo tunazungumzia mazoezi, michezo, nini, mambo yote inayohusu afya au inayohusu mwili. Basi mimi sina la ziada, nipende tu kukuacha na mstari wangu ule ule wa Biblia kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya maishani mwako. Usisubiri majuto, wakati ni sasa. Wenzako vijana tuko huku kwa Yesu, tunajimwaya mwaya, tunajiachia, tunakuwa mapresenter jamani, tunakaa studioni tunapulizwa na maisi, tunaye designer anazidi kupokea mimi
Lelelele.
Mihela, mihela.
Maokoto, furusi, furusi, wanazidi kupokea furusi.
Mapema sana.
Okay, tunaye katibu hapa ambaye yeye pia atatuongoza kwa namna nzuri katika kambi hii ya vijana ya mwaka huu 2025. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Vace Edward. Ulikuwepo nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Domi. Lakini pia kumbuka kipindi hiki cha Domi kinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram, kule kuna zile teaser ambazo zinapita, lakini pia kipindi hiki cha Domi kinapatikana Efatha TV katika kisimbuzi cha Azam pale Azam Channel. Ukienda basi utaiona Efatha TV kila siku ya Ijumaa saa 12 mpaka saa 1 kasoro. Tunakuwa wote pale tunajifunza. Kuna kuwaga na wachungaji mbalimbali, kuna kuwa na maaskofu, kuna kuwa na vijana kama hivi tunapiga story, kunakuwa na madaktari, tunakuwa na madesigner, tunakuwa na watu ambao wana ujuzi mbalimbali katika kipindi hiki cha Domi. Basi wewe unayenitazama usipange kukosa kutazama kipindi hiki cha Domi kila siku ya Ijumaa saa 12 mpaka 1 kasoro. Tunakuwa wote tunajifunza, lakini pia tunaburudika. Kipindi hiki cha Domi ni mahususi kwa ajili yako kijana unayenitazama. Mimi nakupenda sana, natamani na wewe uje katika ulimwengu wetu huu, tunajimwaya mwaya kwa Yesu wetu. Mimi sitamani uharibikiwe, sitamani upotee, kwa sababu vijana tunakutana na changamoto nyingi sana. Basi mimi na imani ukiwa katika ulimwengu wetu huu ambao sisi tunajimwaya mwaya nao, basi nayo utaenda kubadilika, maisha yako yataenda kubadilika, familia yako itaenda kubadilika, lakini pia utaenda kuwa na furusi. Okay, basi mimi sina la ziada. Nakupenda sana, usikose kutazama kipindi hiki cha Domi, siku za ujana wangu. Bye bye, nakupenda. Bye.